Na ni kweli mfumo haukuwa rafiki sana, kulikuwa na malalamiko mengi, kulikuwa na mianya ya wazi, mengine ya kimfumo lakini mengine ya kibinadamu, na unaweza kusingizia kwamba ilikuwa ya kimakusudi, lakini ikawa inawanyima wabunifu wengi haki zao ambazo walitakiwa kuzipata. Mimi binafsi naamini ningeweza kuwa nimekusanya na nimesaidia serikali kukusanya hela nyingi sana kupitia kwenye mziki wangu kwa miaka yote hii, kama kila kitu ambacho nilitakiwa kuwa nakipata kingekuwa kinakusanywa sawa sawa, kama ambavyo tumesema na kama ambavyo mchango wangu kwenye bunge kwa wakati wa bajeti ya Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo. Sheria ya hakimiliki na hakishiriki ni sheria ya mwaka 1999, sheria namba 7 ya mwaka 1999. Kwa hiyo mwaka huu inakwenda kuwa na miaka 23. Kwa hiyo toka wakati mimi naanza kutoa wimbo wa kwanza, hii sheria ilikuwepo. Shida ilikuwa kwenye implementation yake. Na sheria inafanya vitu vingi ambavyo vyote vilikuwa havifanyiki. Kwa hivyo naamini kwamba sasa hivi serikali imeamua kabisa kwamba bwana, hili jambo liishe. Malalamiko yamekuwa mengi na ya muda mrefu, na sio malalamiko ambayo yako nje ya uwezo wa kibinadamu kurekebishika na haki ikapatikana. Kwa hiyo imeamua kwamba hili jambo liishe na haki za wasanii hawa zipatikane, na kama kuna lolote ambalo serikali inatakiwa kukusanya, basi safari hii ndio ya kwenda kukusanya. So na imani kubwa.
Lakini licha ya hivyo, nyinyi wasanii hususani wa mziki wa kizazi kipya mmekuwa na mwitikio mdogo sana. Mara ya kwanza COSOTA aliitisha hivyo hivyo kupokea maoni, hamkutokea. Hata leo kuja kuangalia hapa kwa wale ambao kama ni icon ya Bongo Flava hawapo, na hao ndio pengine miongoni mwa wanaolalamika sana.
Hiki kitu kwanza nikuambie kaka, hakikuanza leo kufanyiwa makusanyo ya maoni. Ni kitu cha muda mrefu. Mimi binafsi nimesoma maandiko ya wataalamu kadhaa na kwa miaka, na najua kabisa nini ambacho kilikuwa kinatakiwa kufanyika. Sasa copyright sio kitu rahisi sana kiasi kwamba kila mtu awe na maoni. Yaani watu wengine pengine hawajui namna inavyotakiwa kufanya kazi, lakini hawapati wanachostahili, lakini hawajui pia namna ambavyo inatakiwa kufanya kazi. Kwa hiyo sisi wengine tuko kwa ajili yao na tunawawakilisha wote. Wewe usiwe na wasiwasi, hii iko under control. Na kila kitu kilikuwa kimeshasemwa. Tunachofanya ni kuongeza maoni na kuwapa watu uhuru na demokrasia ya kwamba kama kuna maoni mengine na wao wanayaona, kila mtu aje ayatoe. Sasa sio swala la udikteta kwamba kila mtu lazima aje. Kama mtu hana maoni anaweza tu kukaa nyumbani, ama anaweza kuwa amechangia kwenye website huko hapa ama kwenye application. Sitaki kumlaumu mtu yoyote. Ratiba pia zinaweza kuwa zimewabana tu. Mimi sina wasiwasi wote, lakini nikwambie kwamba hiki kitu kiko kwenye mikono salama. Kuna baadhi yetu sisi tuliopelekwa kama askari wa miamvuli mbeleni, tutaifanya hii kazi kwa moyo mmoja na ufahamu wetu kuhusiana na mambo haya, hasa jambo hili la kimiliki sio mdogo kabisa. Kwa hiyo hata mimi ingekuwa amri yangu ningewaambia nyinyi laleni, mimi nitalimaliza hiyo. Kwa hiyo usiwatie sana vidole vya macho, waache tu wapumzike.
Sawa, MWANA FA, pamoja na huku tunashughulikia masuala ya mirabaha, waziri naye ameunda kamati ikiwahusisha maproducer na wadau mwingine wa tasnia ya muziki hapa nchini kuweza kutafuta mdundo wa taifa. Unadhani ni wakati sahihi, lakini vile vile kwamba huo mdundo kwa wewe unapendekeza huo wa namna gani, uweke vionjo vya namna gani? Maana tuna makabila mengi hapa nchini.
Wakisema mdundo wa Kitanzania sio necessarily uwe wa kikabila, unajua. Na najua kati ya kamati hizi mbili, hii ya mdundo hii nafikiri ndo ngumu zaidi, kwa sababu una changamoto nyingi. Miongoni mwa changamoto ni kwamba ukishaamua kwamba huu ndo mdundo wa Kitanzania, una wafanyaji wasanii wote wautumie, wakati watu wanataka kupiga mapiano yao, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kufanya na nalifahamu hilo, na nimshukuru Mheshimiwa Waziri kwa imani yake kubwa kwangu na kuona kwamba na mimi natakiwa kuwapo hapo, japokuwa mimi sijui hata kupiga keyboard kusema kweli. Na ufahamu wangu kuhusiana na midundo mbalimbali ya mziki, ufahamu wangu kuhusiana na mziki wa Bongo Flava Nafikiri umenipa nafasi ya kuwemo humu na watu wa kueleweka mno mle ndani, kina P-Funk, kina Dr. Mpana, kina Master J, kina Dilinga, una watu ambao kina Masudi Masudi, lazima yani mtatoka na kitu. Kwa hiyo nisiitangulie sana kamati kabla haijaanza hata kukaa kikao chake cha kwanza cha utambulisho, lakini niseme kwamba naamini kamati itatoka na kitu. Hii ni kazi kubwa, hii ina kazi kubwa kuliko hii ya hakimiliki, lakini ni kuhakikishia kwamba kuna kitu kitatokea.
Mwana FA mbunge, Mwana FA mwanamuziki, Mwana FA kamati ya Mirabaha, Mwana FA kamati ya midundo. Mwana FA anajigawaje katika hilo?
Wote tuna masaa 24, wengine tunaamua kuyatumia kwa shughuli nyingi za kutunufaisha sisi, lakini kunufaisha watu wetu. Na mimi naamini nimekuja ku save purpose yangu. Mimi binafsi ndio nili raise swala la blank tap levy na limepita bungeni. Mimi ndio nili raise swala la CMOs na limepita bungeni. Mimi nili raise swala kwamba COSOTA sasa haifanyi kazi ambayo inakutakiwa kuifanya kwa kupiga hesabu sehemu za public ambazo zinatumia kazi za sanaa na zinatakiwa kulipa na ambazo hazijawahi hata kulipa, na imepelekea kuwa na kamati hii na marekebisho yanafanyika. Kwa mimi kwanza naamini ile purpose yangu ya mimi kuzaliwa na kuwa mwanamuziki naifanya vilivyo, kwa sababu huji tu ukaimbaimba ukaondoka zako, unakuwa mchango wako ni kwa ajili yako na familia yako peke yako, lakini ukiwa unaweka mchango kwenye kurekebisha mfumo mzima, ni kwamba mchango wako kwenye mziki ni mkubwa vile vile, na nalishukuru kwa hilo. Na banwa kweli kweli na vitu vingi vya kufanya, na jimbo la kuangalia, na familia ya kuangalia, na mziki wa kufanya, lakini bado mambo haya yote huwezi kusema kwamba sina muda wa kuyafanya. Nani atayafanya kwa niaba yako? Kama ambavyo nimekwambia toka awali, masuala kama ya hakimiliki sio masuala ambayo kila mtu anaelewa. Sidhamini kama tuna wasanii hata 20 ambao wanaelewa ndani nje, ambao hata wamewahi kusoma hiyo sheria ya hakimiliki na hakishiriki, sheria namba 7 ya mwaka 99. So yule ambaye ameelewa, ame take trouble ya kufahamu na anahisi ana mchango wa kuweka, why not? Kwa hivyo na kuelewa concern yako, unanionea huruma nafikiri, lakini sina namna nyingine. Nimeavulia nguo ya baridi ama ya moto nitayaoga tu.
Kati ya vitu vilivyoraisiwa huko ndani ni pamoja na hizi sheria kuwekwa kwa lugha ya Kiingereza. Wasanii wamelalamikia sana hiyo kwamba wengine wametoka Kapa, wamekuja kama ndugu watazamaji. Sasa ukiwa kama mmoja wa wanakamati, mmoja wa wasanii ambao mnapigania muziki, kuna mpango gani wa kuhakikisha kwamba inawekwa katika lugha ambayo ni ya Kiswahili ambayo wasanii wote wanaielewa?
Hilo hata sio jambo la mjadala. Kuwekwa Kiswahili ni lazima itawekwa Kiswahili kwa sababu hiyo ilishakubalika na kwa takriban miaka miwili sasa, mwaka mmoja na kitu, sheria za nchi hizi zinatafsiriwa, yani ziwe kwa Kiswahili kabisa, kwamba Kiswahili kinakuwa lugha hata ya kimahakama. Kwa hiyo hakuna namna nyingine, yani hilo litawekwa tu. Na hata hapa nafikiri COOTA sasa, sio COSOTA, walileta andiko lao limekuwa Kiingereza, lakini hata presentation iliyofanywa na mtaalamu kutoka kwao umeona ni ya Kiswahili, kuhakikisha kila mmoja analielewa jambo hilo. Sina wasiwasi kuhusiana na hilo sana. Ni jambo dogo, ni kujikwaa tu mahali wamefanya, lakini ni kuhakikishia hizi sheria maadam mimi niko hai zote zitakuwa kwa Kiswahili, na tutajaribu pamoja na mambo mengine kujaribu kuwatafsiria. Maana wakati mwingine unaweza ukaandikiwa sheria ya Kiswahili lakini lugha iliyotumika pia ikakushinda kutafsiri. Tutajaribu wote ambao wataweza kutufikia, tutawaelekeza kwa wataalamu na tutahakikisha kwamba wanaelewa ile aina ya mikataba ambayo wanaingia kipengele kwa kipengele.
Okay. Lingine la mwisho, Mwana FA, hizi CMO wamesema inawezekana ikawa ni wasanii wakajiunda magrupu 30 30 wakafuatilia, au ikawa ni CMO mmoja ikafanya kazi hiyo kwa nchi nzima. Wewe mapendekezo yako unaona lipi ambalo linaweza likawa ni sahihi zaidi?
Mimi la kwangu mimi nafikiri tuwe na CMOs chache kadri inavyowezekana kuepusha migongano ya kimaslahi ambayo itafanya swala hili na hisi litaenda kuwa vita kubwa huko mbele, kwa sababu yakishaingia maslahi tena. Tuwe na CMO moja ambayo ina kwanza iko chini ya usimamizi wa Copyright Office of Tanzania, lakini pia ina maslahi ya watu wote na wote tunaitolea macho. Hilo litakuwa linafanyika vizuri. I mean, CMO moja kwa kila sanaa.
Yaani wachungaji wanaweza kuwa na yao, na wachoraji, wanamuziki wakawa na yao, watu wa filamu wakawa na yao. Tunaweza kuwa na CMO 4 5, lakini zote zikiwa zinawakilisha sanaa tofauti. Lakini ukawa na swala la mziki lazima CMO yake inayodili nalo ni moja. Sio utakuwa na CMOs nyingi, kila mtu anaenda kugonga kwenye baa apewe sehemu yake ya wasanii wake, itakuwa balaa hapa. Kwa hivyo mi naona ambayo ina make sense na kuwa na CMO chache kadri inavyowezekana ili kupunguza utitiri na usumbufu ambao unaweza kutokea mbele ya safari.
Nilikuwa nataka niongeze hapa kwenye issue ya
Yeah.
midundo. Kuna kamati ambayo iliundwa naweza nikazungumzia kusema kuna mataifa kadhaa ambayo yana icon kama South Africa na Nigeria.
Naam.
Wana icon yao kabisa, ikipigwa muziki unajua hii ni wapi. Sasa kwa kwetu, kwa njia hii ya kuunda kamati kutengeneza mdundo wa Kitanzania, unafikiri tunaweza tukafanikiwa kuyashawishi mataifa mengine kwa nguvu hiyo kuweza pengine na wao kukopi midundo yetu na wao wakaifanya kwa kwao?
Nafikiri namna pekee sio hata ya kauli ya kamati itakayotoka, lakini ni jinsi wasanii wetu watakavyoupokea. Wasanii wetu wakiweza kutengeneza hits, hakuna mtu aliyekaa hapa akawaamrisha wasanii wafanye mapiano ujue. Lakini walifanya wakaona hii ina kiki. Hakuna aliyekaa akaamua wasanii wetu wawe wanafanya mziki kama wa Kinigeria, ambao hamna mtu yeyote aliyewahi kutuambia kama huu ndo mziki wa Kinigeria, lakini tukisikia tunajua huu wenyewe. Kwa hivyo nafikiri wasanii wetu wakiitikia, wakipata mwitikio wa mdundo ambao utakuwa umeamuliwa na watu wakatengeneza hits, tuna wasanii wazuri sana bahati nzuri, wakaweza kuufanyia kazi na wakatengenezwa hits kweli kweli, watu wengine wanaweza kukopi. Mziki ni universal language na watu hawalazimishwi kuufuata isipokuwa wanavutiwa kuufuata.
Unaonaje kama katika mdundo ambao utakaoundwa ukihusishwa na Singeli ambayo ndio origin yake imetoka Tanzania?
Atavuka daraja tukilifikia, usitangulie sana kamati, ache tuone nini kitatokea. Lakini hata mimi mapendekezo yangu nafikiri sio mbaya huko kukawa na maoni ya namna hiyo yakapelekwa kwenye kamati moja kwa moja kuona namna ambavyo tunaweza kudili na Singeli, kwa sababu ile limeitika kweli.